Bassirou Diomaye Faye aliyesherekea miaka 44 ya kuzaliwa kwake Jumatatu atakuwa rais kijana katika historia ya Senegal baada ya kuachiliwa huru siku 10 tu kabla ya uchaguzi wa Jumapili. Akizungumza kwa mara ya kwanza tangu matokeo ya awali kutolewa, Faye amesema kipaumbele chake kikuu ni kutafuta maridhiano ya kitaifa kufuatia miaka 3 ya ghasia na mzozo wa kisiasa.
Dans un contexte marqué
Uchaguzi ulifanyika chini ya kivuli cha mzozo kabla ya uchaguzi uliosababisha watu kupoteza maisha yao, kujeruhiwa na wazalendo wengi kuwekwa kizuizini.
par une crise préélectorale qui aura coûté des vies, qui aura fait de nombreux blessés, qui aura vu de nombreux patriotes emprisonnés.
Tuna nia ya kugeuza ukurasa huo, kuleta maridhiano miongoni mwa mioyo ya Wasenegal na tuanze kazi kwa bidii ili kutekeleza matumaini yaliyojitokeza kutokana na kuchaguliwa kwangu na mradi niliyopendekeza.
Nous entendons tourner cette page pour réconcilier les cœurs, réconcilier les Sénégalais et nous mettre inlassablement au travail qui devra marquer.
Faye ameahidi pia kupambana na rushwa katika kila kiwango, kujenga upya vyombo vya serikali na kukabiliana na ughali wa maisha. Hii ni mara ya kwanza kwa mgombea wa upinzani kushinda tangu Senegal kujinyakulia uhuru mwaka 1960 kutoka Ufaransa na baada ya uchaguzi mara 12 nchini humo. Mgombea kiti wa muungano unaotawala Ba mwenye umri wa miaka 62 alikubali ushindi wa Faye na kutoa pongezi zake kabla ya matokeo rasmi hapo jana Jumatatu.
Je réitère mes félicitations au président Diomaye Faye.
Ninatoa kwa mara nyingine pongezi zangu kwa Rais Diomaye Faye. Ninamtakia ufanisi katika kuiongoza nchi yetu. Mwenyezi Mungu amsaidie kutekeleza majukumu yake kwa ajili ya taifa letu kubwa na ustawi wa wananchi wetu.
Rais Macky Sall anayeondoka madarakani mwezi ujao alimpongeza pia mgombea wa upinzani atakayechukua nafasi yake na kusema ni ushindi kwa demokrasia ya Senegal. Marekani imetoa matamshi kama hayo kupitia msemaji wa wizara ya mambo ya nje Matthew Miller.
Afternoon, everyone, especially for those of you. We look forward to congratulating Senegal's new president once the results are official. We note that both domestic and international observers have characterized Election Day as predominantly peaceful, and that election officials, polling staff, party agents, and security forces were generally professional.
Tunatarajia kumpongeza rais mpya wa Senegal mara tu baada ya matokeo rasmi kutangazwa. Ni dhamiri ya dhati ya wananchi wa Senegal kuendeleza utaratibu wa demokrasia ndiyo sehemu ya msingi wa urafiki wetu wa dhati na ushirikiano wa nguvu.
The commitment of the Senegalese people to the democratic process is part of the foundation of our deep friendship.
Matokeo ya awali yanaonyesha Faye akipata ushindi wa karibu asilimia 53, akifuatwa na Ba atakayepata asilimia 36 baada ya asilimia 90 za kura kuisha hesabiwa kufikia jana Jumatatu. Kukabiliana madaraka kwa amani huko Senegal itakuwa ni jambo muhimu la kuimarisha demokrasia Africa Magharibi, ambako kumetokea mapinduzi ya kijeshi mara 8 tangu mwaka 2020. Abdu Shakur Abud, Sauti America.